Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. We are everywhere.
Inaumaga hiyo.
Hey hey, mambo vipi say? I hope utakuwa uko poa kinoma noma. Welcome again. Mimi naitwa Kelvin Kamsachi, the last king all the way kutoka site ya Middle Simba, ambao tunahakikisha kwamba hakuna habari yeyote itakayokupita. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu, tuachie comment yako, like and share kwa wingi, kwa sababu kila kitu kitakwenda vile ambavyo inatakikana, au sio? Welcome to the show. Of course, kama wewe ni moja kati ya watu ambao mnafuatilia kwenye mitandao ya kijamii na platform tofauti tofauti za social network, basi utakuwa umekutana na taarifa ambayo ilikuwa ikimuhusu mchungaji wa kanisa la maombezi la GRC kutoka jijini Dar es Salaam, Anthony Lusekelo. By the way, amekuwa maarufu sana kulingana na namna ambavyo amekuwa akikomenti katika industry ya muziki wa Bongo Flava na burudani kiujumla. Mchungaji huyo ambaye jina lake maarufu anafahamika kama Mzee wa Upako, of course ameweza kufunguka for the first time mara baada ya taarifa za uzushi kuhusu kifo chake na kusema kwamba yeye bado hajafa, mzima kabisa na yuko konki. Yeah man.
Nimekufa? Mimi sijafa wala siumwi hata mafua, niko mzima. Watu wangu wote muwe na amani, muwe na amani sana. Ati nini? Nimekufa? Nitabaki kuwa juu, nitabaki kileleni mawinguni. Mzee Upako fire hoya!
Wengi tunamfahamu mchungaji Lusekelo kutokana na namna ambavyo amekuwa akitoa komenti kwenye industry ya burudani. Kama utakuwa unakumbuka, mwaka 2017 alitoa komenti kuhusiana na ni msanii gani ambaye anamkubali kati ya Alikiba na Diamond. Lakini kama unakumbuka vizuri, pia ni moja kati ya wachungaji ambao wamewahi kuingia kwenye headline baada ya kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anafuatilia mziki na anapenda mziki kwa sababu haishi mbinguni. In case you don't know, know that kwamba mchungaji huyu ameweza kufuta wasiwasi ambao ulikuwepo kwa waumini wake pamoja na watu ambao walikuwa wakizani kwamba huenda alikuwa amefariki ama hayuko katika hali nzuri, na hii ni mara baada ya hivi karibuni kuibuka tetesi za kwamba yuko katika hali mbaya ya kiafya, hali ambayo ilianza kumpelekea baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii kumzushia kifo. Sasa kwenye moja ya video ambayo imekuwa ikitrend kinoma noma kupitia kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Mzee wa Upako Anthony Lusekelo akiwa amekaa na akionekana mwenye afya njema na kusema kwamba yeye yuko vizuri, hajafa wala haumwi. Nikinukuu maneno ambayo yameonekana kwenye hiyo video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, anasema kwamba eti nini, nimekufa? Mimi sijafa wala siumwi, hata mafua siumwi kabisa, niko mzima, watu wangu wote muwe na amani. Eti nini, nimekufa? Nitabaki kuwa juu, nitabaki kileleni. Of course hayo ni maneno ya mchungaji Anthony Lusekelo, Mzee wa Upako, akiwa amepiga na vionjo vya moja kati ya wakale ambao wana trendi sahihi kwenye mitandao ya kijamii almaarufu kama Pierre Mzee wa Liquid, huku akiwa ni moja kati ya watu wenye furaha kinoma noma. Of course kama hujapata time ya kuicheki hiyo video, hii ni some moment pia. Mcheki Mzee wa Upako Anthony Lusekelo akipiga vionjo vya Liquid, Pierre akiwaambia watumishi wake kwamba yuko fresh na ni mzima, haumwi hata mafua.
Nimekufa? Mimi sijafa wala siumwi hata mafua, niko mzima. Watu wangu wote muwe na amani, muwe na amani sana. Ati nini? Nimekufa? Nitabaki kuwa juu, nitabaki kileleni mawinguni. Mzee Upako fire hoya! Lakini watashindwa. Niko juu, niko kileleni, fire, niko mawinguni. Mfalme Sulemani anasema ukimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, mwisho utafanana naye. Na pia usilipe ubaya kwa ubaya, bali ubaya unalipwa kwa wema. Kauli njema hujenga na ulimi laini huvunja mifupa. Ubarikiwe.
Well, huyu ni mzee wa upako na umetoka kumcheck right now. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yako, tuachie comment yako, like and share kwa wingi for more update na case nyingine utakuja kuzipata hapa hapa. Once again, mimi naitwa Kelvin Kamsache. Facebook, Instagram andika Kelvin J Kamsache, ama unaweza kuni mention kupitia Instagram kwa kuandika KEVIIIY.im. Ciao.
Even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. We are everywhere.
You know?